Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana mustafana muallimana habib wa habibana Muhammadan rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Allahumma ahillahu alaina bil amni was salama. Islam, cha kwanza tuwiane radhi kana kwamba msikiti huu tunausahau sana katika zile darsa za mzunguko, lakini hisia zetu tunataka kila leo tuhudhurie darsa, lakini pia tunajitahidi kwa sababu ya umbali. Zamani hata adhana inaadhiniwa, unatoka tu hapo markazi unakuja, kuna njia ya kupita hapa bonde, so ulikuwa mkazi wa Kiwalani. Sasa hivi nafaa kupongezwa Buguruni, na saa nyingine mji wetu wa Dar es Salaam foleni. Kama jana msikiti wa Madina hapa kwa Machuchu, ni Allah alipanga tu nihudhurie jana. Kuja Kiwalani tu mpaka nikaingia Temeke huko, shughuli kubwa. Sasa tunatamani, kwa sababu mwahisi hizi darsa zinakufaeni, ni kweli, lakini anayenufaika mwanzo ni mimi kabla ya ninyi, kwa sababu kazi ya ulinganizi inasababisha kurehemewa. La ta'murunna, lamul qasam wa nuni tawqid, bil ma'ruf wa tanhawunna 'anil munkar. Lazima muamrishe mema, mkataze maovu, ili msije mkamwomba Allah dua asikujibuni, mkamwomba nusura asikunusuruni. Kwa hiyo kazi hii ya amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, nachomshukuru Mwenyezi Mungu, hapa markazi nilipoishi miaka 10, markazi da'wa wa tabligh, imenilea hivyo, imenikumbusha jukumu hilo kwamba sharafa yetu sisi ni kazi hii ya mitume alayhi salatu wassalam.
Na natija yake ilikuwa vilemba havitutoki. Kilemba si suna ya mtume tu, ni suna ya mitume wote. Lakini unajua tena kilemba kinaanza kutoka kichwani, kinakuja begani, begani mkononi, mkononi sandukuni. Inshallah kirudi, inshallah kirudi. Na kilemba ni dawa kubwa. Sister wale wanaovaa shela, ananipigia simu anaambia, shekhe, nikikuona vile unavyovaa na kile kilemba, yani naona kama malaika Gabrieli. Yani anakusudia Jibril. Nikamwambia umemwona wa? Basi huwezi amini, kwa ule uvaaji tu akaomba kusilimu ni muoe. Yuko Bukoba, asema najua wataniua, lakini nataka nisilimu unioe, univalie hivi hivi. Usiniulize iliishiaje, hayo tuyaache. Kwa hiyo sunna hizi, shekhe wetu mmoja kijana alikuwa akizipigia debe akasema, sisi bwana ni matozi, lakini matozi wa sunna za Mtume Muhammad. Mtume anajua vitu vizuri, hakuna kinachomtoa mtu shekh kama nguo nyeupe. Na kanzu hizi zinashinda suti, zinashinda nguo zozote. Lipuka pamba utakavyolipuka. Nyie mnasemaje? Hebu semeni, nimependeza sijapendeza? Unaweza ukapita sehemu tuambia shekh, una mke? Kwa hiyo Uislamu bwana una mambo yake, wallahi una mambo yake. Sasa sunna hizi tulipata chachu yake kwenye makundi ya dawa haya. Mkiyaona haya makundi, wallahi msiyaache, kuna vitu unajifunza ndani yake. Waislamu leo bwana ni yaumu shak, ni siku ambayo laalla inshallah tukasali as-salatu at-tarawih. Tarawih ndio qiyamu Ramadhan. Maana ya tarawih raha, sala ya raha ile. Hasa ukisalisha kwa juzuu angalau moja, japo si utaratibu wa lazima. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allahu akbar. Tarawehe zenye zituo, sio ile mpaka futari yako ya magimbi. Mmoja alikuja kuswali akatapika msikitini kwenye rukuu, si unajua zile wala dhalin, Allahu akbar, sami Allahu habari kubwa. Hii ndio shahrul Quran. Miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Isra wal Mi'raj, akaambia laqad, hakika, ataituka, nimekupa thamania ashamin, nimekupa tiba 8, nimekupa vidonge, nimekupa aspirini 8. Hizi aspirini hizi katibie umma. Tumepewa dawa 8. Miongoni mwa zile 8 alizopewa sala, nini, mwisho jihad, ukweli, saumu Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikiwa inshallah leo mwezi utaandama, tushaudiriki na sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa nakupeni siri, Ramadhani mnavyoiona ni neema kubwa sana. Fakhtara Allahu Ramadan min baini shuhur wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu hii Ramadhani Ameichagua, ameifadhilisha kati ya miezi mingine, ameipa ubora, lakini ina an'am, ina neema nyingi. Na hizi neema madarueshi kama sisi, hasa mimi Othman Michael, nitoe siri nisitoe? Basi siri yake ule ugali wangu mwingi na utengenezaga Ramadhani. Wallahi, ikiingia tu Rajabu, Shabani, Ramadhani, hapa lazima nitengeneze ugali hapa. Ugali unatengenezwa kwa dua. Kwa dua, Sheikh. Kuna baadhi ya amali salihat zina tadharruan, zinakusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Lazima kila ikiisha Ramadhani ubadilike, lazima ubadilishe maisha yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tulipiga kelele sana. Naam, mwezi umeandama, alhamdulillah. Allahumma ahillahu alaina bil amni wassalam, amin. Mwenyezi Mungu atukamilishie mwezi, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina, aswadaa, asiyaa, alqiyaa, auliya Allah. Alhamdulillah. Sheikh anasema umeandama. Sasa mwezi huu una siri nyingi na ni mwezi wa neema. Kama ni mwezi wa neema, kwa nini tunaupokea vibaya sisi? Kila ukiingia mwezi lazima tuwashiane moto eti tukanane, toleane heshima kidogo, tudogeshane. Hii habari kubwa hii. Na mwezi ukiisha tushakuwa wasafi, tutukanane tena, tupuuzane tena. Na wakati huu ni mwezi wenye kheri, ni mwezi wenye neema, ni mwezi wenye baraka. Na kukhtilafiana ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba sote. Yaani lazima tupishane, yani mtake mstake. Nitakupeni baadhi ya mifano alafu tuisimulie Ramadhani kidogo. Katika sura Fatir Mwenyezi Mungu anasema hivi: alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi minath thamarati mukhtalifun alwanuha. Angalia, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kutoka mbinguni, na ile mvua ikamea, baada ya kutua ardhini ikatoa matunda. Alafu anasema mukhtalifan alwanuha, yale matunda yana tofauti zile rangi. Pela alifanana na peasi, lakini peasi alifanana na ndizi, ndizi haifanani na burtuqalun, na chungwa, chungwa haifanani na khiyarun, na tango, tango haifanani sijui na kitu gani. Na ni kweli matunda yana tofauti. Kwa hiyo mpishano ni maumbile kiasi ambacho tofauti yake imeanza kwa matunda. Lakini aya ya mbele, wa minal jibali judadun bidhun wa humrun, akasema tena ikaenda pia katika milima. Kuna majabali mengine ukiyapasua yana dhahabu ndani mekundu, mengine yana kijani almasi, mengine yana spaina zile njano. Kwa hiyo kuna baadhi ya majabali hayafanani kabisa. Si ushai kuona yale mawe meupe mpaka tunasema ndio ya kuashia moto. Kuna jiwe jeupe kama mafuta ya ng'ombe yale ya ndani, lakini mengine mieusi, gharabibu sud. Kuna makaa ya mawe utafikiri ni mkaa. Mimi nimeenda Mbeya, yani mawe yana rangi nyingi Sheikh. Kuna meupe, kuna meusi, kuna manjano, kuna bluu, yote ni mawe tu. Uwe tu hujasafiri. Mimi nilipata kusafiri kwenda Mbeya. Mbeya kuna kilimo cha madini pia.
Geita ndo usiseme, Tanga, Morogoro. Basi ukifika kule kuna baadhi ya mawe shekhe kama glass, kioo kabisa. Wanatoa vioo kwenye mawe. Angalia mpaka mawe hayafanani, ndo watu tutafanana. Akasema Allah, wa minan nas, hata katika watu. Hapa tu Kiwalani kuna kabila hizo, na kila mmoja akiongea kikabila chake hawapatani. Acha huko mbali, sisi tulokuwemo msikitini hapa, mnasemaje? Yaani kutofautiana ni maumbile na lazima tutofautiane, lakini isiwe sababu ya kuvunjiana heshima. Kuvunjiana heshima ni kesi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda safari ya Isra, aliwaona watu yaqtauna alsinatahum wa shafahahum, shafaatihum, tajua wenyewe kule kwenye hashia imepita eh? Aliwaona watu wanakatwa ndimi na midomo, bimaqarid min hadid, kwa mikasi ya moto. Kila wakikatwa adat kama kanat, inarudi upya, wala yaftur an dhalika bishai, na hilo jambo halikomi. Akasema hawa ni watu gani? Akasema hawa tabia zao kwanza wasengenyaji, lakini pia hukaa kuvunja heshima za watu tu. Wanajua majina yanajengwa kwa gharama kubwa eh? Na kitu cha mtu katika ulimwengu, katika society ni heshima. Ndio maana mtu ambia uniheshimu, mtu anaweza akakutia makofi kwa sababu umeshindwa kufanya nini? Kumheshimu. Bali Mtume asema fa inna riba bid'an wa sabina baban, riba hii ina milango zaidi ya 70, sio milango 70, zaidi. Adnaha an tunkiha almar'u ummi, mlango wa chini mtu amuoe mama yake. Dhambi ya juu mtu avunje heshima ya Muislamu mwenzie. Hawa mashekhe wanaovunjiana heshima, hizi hadithi sijui hata hawazioni, hawazioni mimi nafikiri. Maana ukiiona hii wallahi huwezi kuvunja heshima ya mtu. Alafu bora uvunje heshima ya mtu kwa uhuni uliokuwa nao, kwa kukosa dini. Wewe unavunja heshima kupitia dini. Hiyo dini gani hiyo bwana? Na hii yote ni kukosa tarbia alilmia, malezi ya kielimu. Na hata kama huna malezi ya kielimu, hata kikwenu bwana, wakubwa hawakosei, wengi wape. Lakini leo tumeona dini show off ni kuvunja heshima, kisa eti tuna rad. Lakini sasa ukitizama zile radi pia zina vichuki ndani. Mradi mtu tumsahihishe kama amekosea, mradi shekhe, hii ni hivi si hivi, lakini haiishii pale pale. Ndio maana tunasema zinavunja heshima, zina kejeli shekhe, zina nini? Kejeli. Sasa zile kejeli zile si nzuri. Mbona hatujamuona mtu ana mradi ndugu yake wa damu? Kwa hiyo unakuta mtu atakejeliwa na kuna watu kibao wanamheshimu, na hii ndio bahati mbaya Waislamu tuliokuwa nayo. Walisema zamani nyuki walikuwa wakiishi na binadamu eh? Sasa binadamu wanakula zile asali za nyuki, nyuki wakakasirika, wao wakaenda kuishi porini. Ile wanaishi porini, binadamu hapati asali. Wakasema ili hao warudi tuwajengee nyumba musakhara, mizinga ikatengenezwa. Binadamu wakamtuma mjumbe, wakamwambia nyuki, njoeni bwana, tumekuwekeni maskani mazuri. Nyuki wakarudi mtaani. Nzi walivyoona vile wakasema nasi tususe.
Twende huko porini watuletee na sisi nyumba. Nzi wote wakasema hamna kukaa kiwalani, au wo, wakafungasha vilago. Wamekaa mwaka mzima hawafuatwi. Wakamtuma mjumbe, kulikoni, hebu nenda hapo kiwalani, hawaoni tumesusa. Ujumbe uliokuja akasema, ndo watu wameshukuru mlivyoondoka, hamuhitajiki, mna tabu nyingi, kwa hiyo nyie kaeni kule kule. Nyuki wana maslahi na sisi, nzi ana maslahi gani zaidi ya maradhi? Unajua nyuki wakasemaje? Aha, kama wao wanajua za hivi, si tunajua za hivi. Sasa tunaondoka kinguvu wote, twende tukawaandame. Tukifika kila penye aibu unakaa. Ukiona kidonda kiko wazi, kaa. Chai iko wazi, kaa. Sasa kuna baadhi ya watu wana maisha ya nzi, hawaoni mazuri kabisa. Na nzi atafuti mazuri, atafuta machafu. Mtoto kajisaidia, utaona nzi wanakuja shekhe. Nyuki hawaji. Nyuki hawaji. Kidonda kina usaha, kina karaha, ukifungua tu bandage huyo kashakuja pale. Wana fujo mpaka unakunywa chai yako muda wote huko. Watafuta kila sehemu ye. Asema alhusadu daiman yabhath an atharatika, hasidi siku zote atafuta pale utakapoteleza pale. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa na mambo makubwa. Ndani ya Sura Bakara asema wayasalunaka anil khamri wal maisir, wayasalunaka anil khamr. Si mnajua pombe jamani? Eh? Mnaionaje pombe? Eh? Si mbaya pombe? Ukimjua tu mtu anatumia pombe katika nyumba mlopanga, akienda chooni uendi, kuna waka moto. Wanasema nyumba ina levi. Kuna mzee mmoja hapo sasa hivi marhumu ni Sheikh, alikuwa akiletewa wapangaji kwake anawatisha, asema karibu kwangu, lakini chooni nimeweka dawa zangu za kisharifu, kama mlevi ukienda huko urudi. Alikuwa hataki tu walevi. Kwa hiyo pombe ni kitu kibaya. Mtu mmoja alikuja siku moja, wala si mtuhumu, analia. Unajua kinachomliza? Anasema kamkuta mke wake kumbe analewa. Ambia nimemkunguta talaka 16. Ngambia ii. Nikamwambia 2 za babu, za jirani, za shangazi, nenda. Kampa talaka kwa sababu ya kulewa. Lakini angalia wewe ukiwa tajiri, una daladala zako, ukigundua dereva ni mlevi, utampa chombo? Mmeonaje ajali nyingi kwa sababu dereva kalewa? Mmeonaje bodaboda kakatwa miguu kwa sababu alikuwa anaendesha amelewa? Kwa hiyo pombe mutlaqun ni kitu kibaya, au mnasemaje? Sana Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipita sehemu akamuona mtu kalewa, akawa anajisaidia na garagara kwenye uchafu wake ule. Sana Abubakar, na hapo hataja slim bado, akasema ikiwa hizi ndio fawaida za pombe, hii hainipati mimi, hii sigusi. Sasa pombe hii lakini ni zao kubwa, ngano inaondoka kwa wingi, TBL wanaita sijui makampuni, yani pia inaingiza mzigo. Ndio ndugu zetu wengi Wachaga, biashara yake lazima auze pombe. Kwa hiyo pamoja na ubaya wake inawafaa watu, inafaa. Ndio maana huko peponi pia pombe ipo, lakini pombe ile la yusaddauna anha wala yunzifun, haitoi akili, haiumizi kichwa, khitamuhu miski, inanukia hainuki. Sasa fatwa ya Allah, wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanauliza pombe na kamari. Angalia mtu mnavyomsema, Shehe mzima anacheza kamari, kaliwa nyumba, shehe aja kabomoka yule kamari, kaenda kasino, anacheza kamari, anabeti bwana. Mtamshangaa. Haya yote mawili mabaya, lakini kuna baadhi ya watu kabeti, kapata, kajenga. Sasa Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume fatwa ya sawa. Watu wanauliza, kwa sababu ni maisha ya watu, watu wanayaishi ishu ya pombe na kamari. Qul, sasa wape jibu hili, fihima ithmun, waambie pombe ina madhambi, pombe mbaya, pombe na kamari zina madhara. Ithmun, lakini wa manafiu linnas. Hii inaitwa insaf. Akasema hii ni mbaya kwa watu, lakini pia ina manufaa. Umeona haya maneno haya? Ina maana kitu kikiwa kibaya, tafuta na mazuri hayapo. Sasa Mwenyezi Mungu kitu kibaya kama pombe anakizungumzia kwa insaf, anataja na faida za pombe. Hata wale wanaolewa ni kweli bwana, ina mambo yake, lakini akarudia wa ithmuhuma akbar min nafi'ihima, lakini yale madhara makubwa sana kuliko manufaa. Lakini amekiri, amethibitisha ina manufaa kwa watu. Sasa wewe shekhe katoa hadithi nyingi, katoa mihadhara mingi, katoa ilmu nyingi, kateleza tu katika masala moja. Kwa nini usitumie insafu katika kumkosoa kama alivyofanya Mungu juu ya pombe? Huyu ni mtu shekhe, na ndio Tanzania tulivyo, yani mtu afanye mazuri siku moja, siku akayakanyaga baya lake moja, ana trendi, anabezwa kama hajai kufanya kheri hata kidogo, hata kidogo. Katukana sahaba huyo, kakosea mkewe mtume huyo, shehe gani huyo? Kweli hiyo hana hata zuri hata moja. Kuna chuki, hakuna insafu. Tumeelewana vizuri eh? Hakuna insafu. Tunapongezana wapi sisi katika mambo ya dini? Watu wa serikali tu wanakongere, mtu anapongezwa katika government, na ni mambo ya kidunia tunayacha hapa hapa. Katika dini mpongezeni mtu, mtieni moyo mtu, mbebeni mtu, na ndio utu. Kwa hiyo unaweza ukasoma lakini ukawa hukufahamu, ukawa hukufahamu. Ndio maana siku zote nasemaga hivi, mmeona msikiti huu si umependeza? Kilichosababisha usimame vizuri, chini kuna al-aqaid, aqida, foundation, yani ule msingi, mawe madhubuti, pengine ya kuchoma kabisa, yale mawe meusi makokoto, wakaweka mkanda na nondo za maana. Ule msingi ulivyokaa vizuri na jengo ukigonga hivi, nondo zimetulia. Na binadamu naye msingi itakiwa uwe mzuri, malezi pale. Malezi Sheikh. Binadamu ana kitu kinaitwa kichwani subconscious mind. Subconscious mind ni kitu ambacho ni memory card. Sawa, eh? Ni memory card ambayo au ni external power ambayo ipo kwenye kichwa cha binadamu. Yaani binadamu ana claim jambo halitoki akilini. Sasa pia kuleleka vibaya kunasababisha kumleta mwanachuoni mbaya. Mtoto akianza kukua miaka 0 mpaka miaka 4, hii ni miaka ya utambulisho, eh? Anatambulishwa tu atakuwa nani baadaye. Lakini kuanzia miaka 4 mpaka 13 maisha anayopitia hapa ndo anayoishi baadaye. Ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, ushoga, ubasha, usago, wizi, ukatili, roho mbaya, sawa, uchoyo. Lakini ukichunguza tabia hizi asilia yake udogoni. Ndio wenye kusema wanasema Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, hemchezea ule utoto wake, ule utoto ule. Ndio maana malezi ni jambo kubwa. Ukiwa unamlea mtoto, usimpe kila mtu tu akulelee. Tafuta malezi yalokuwa salama. Sasa kuna baadhi ya watoto wengine waliteswa teswa, wakawa wanapigwa, wanalelewa kimabavu, wanaishi kiukatili, wameumizwa. Na si unajua watoto hawajui kujielezea, saa nyingine wanahuzunishwa, saa nyingine wanaumizwa. Sasa mtoto kakulia mabakora. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, yule rafiki yangu alileleka kwa baba akambo, basi ana alama huku, sawa eh? Ana alama, asema yule baba akambo alikuwa anampiga na nyundo kabisa. Umeona nyundo ta! Hata awe mtukutu kiasi gani, ndo adhabu hizi. Mengine anamchoma moto. Wewe ufikiri huyu atakuwaje? Atakuwa mkatili, na alikuwa mtata kweli, vurugu kwake kawaida. Sasa huyu ashaathiriwa toka akiwa mdogo. Shekhe huyu hata ukampike Saudia miaka 20 akawa walii wa Mungu, kawa shehe mkubwa mpaka kapitiliza kawa walii, bado atakuwa walii mtata. Kwani hakuna mashekhe watata? Semeni wenyewe. We shekhe yupo kwenye mimbar anaongea mpaka sema pumbavu. Pumbavu tena. Anasema maneno kama, na baadhi unasikia matusi kabisa. Ndo silka yake iko hivyo. Kwa hiyo huyu akipewa kazi ya kumradi mtu anakunyonyoa kweli kweli. Akubakishi, atakutoa akili na yeye ataona yuko sawa. Lakini tuje nafsi ya pili, usipende kumfanyia mwenzio kile ambacho wewe ukupenda kufanyiwa. Jiweke nafasi yake. Ni sawa. Ingekuwa if I were you, mimi ningekuwa wewe ningejisikiaje? Hilo litoshe. Sasa yote haya yanaletwa na nini? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika rai zetu tuelekezane kwa upole. Na masala ya mwezi ni masala ya kawaida, ni masala khilafia, ni masala ya kukhtilafiana haya. Yapo tu haya. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, si tunatofautiana vitu vidogo vidogo, si mambo makubwa, kwa sababu kutofautiana ni maumbile. Lugha tumetofautiana, rangi tumetofautiana sisi wenyewe. Kuna Waarabu, kuna Wazungu. Hasa Mwarabu unaweza ukasema na mzungu ndo wale wale, unaweza ukasema hivyo? Hapana shekhe. Ukimuona Mchina bila kuambiwa huyu ni Chinese, wewe mwenyewe ushawe Mchina, mpaka lugha, mpaka utembeaji. Na ukimwona Mchina unajua tu huyu anabonda. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo kinachotakiwa huu mwezi tuupokee na tuonane kwamba si ni ndugu. Unajua sisi tutafanikiwa tukijiweka kwamba sisi tuna undugu, tuna ujamaa. Dini isiwe ya mdomo tu. Dini yetu ya mdomo, ndo maana Sheikh, hata kukopeshana hatukopeshani. Na unaweza ukajuta ikiwa anayekudai kodi Muislamu mwenzio, unaweza ukajuta kabisa kuhusudiana na hivi. Sasa dini imekuja kurekebisha yote haya. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwanza hii neema ya Ramadhani tuipate, atufungulie uchumi na maisha, lakini pia ajalie mivutano iishe, kwa sababu tukivutana kuna chuki zinajengeka. Huwezi kuvunja heshima ya mtu akakusahau eti hakuna mtu mwenye imani hiyo. Umseme vibaya tu afu ndo lishapita kakuweka akiba. Unajua hizi nyoyo zina maajabu sana. Sema jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbiwa kumpenda anayezifanyia mazuri. Shekhe, moyo ukiufanyia mazuri utakupenda. Watabghudhu man asaa ilaiha, na utamchukia kila anayeufanyia mabaya. Moyo una sifa hizi mbili, tamu na chungu. Ukigusa ile sifa tamu ya mtu, Mfano ndo mke, we bwana mzuri, afu we mtoto mrembo wewe, angalia ukicheka. Yani hata kama hana sura hiyo, utaona anazidi kucheka. Wow, kweli eh? Kwani mimi mzuri? Umegusa ile sifa yake nzuri. Hata mwanaume, shekhe umpendeza, shekhe mashallah, maneno yako, unajua we how kind of mtu mzuri wewe. Unamkuta mtu, asante bwana, bwana unajitahidi, we mwema, hupiti watu lazima wasaidie. Wewe bwana mtu na nusu bwana, mtu na nusu. Unasikia mtu muda wote tayari ushamchota, ndivyo sivyo? Umegusa sifa yake nzuri, gusa ile sifa yake mbaya uone. We mbea, mwizi, alafu we tapeli, shehe wangu wewe una mdomo mdomo sana, jiangalie. Alafu we muuni, alafu avuti bange, unavuta bange, mdomo wenyewe. Oscar, shehe wangu umetumwa. Ah, umetumwa, umetumwa. Yaani usishangae, ugomvi hauna chanzo. Hata sasa hivi ukiutaka tu ugomvi, msubiri mtu aingie pale, afu anza kumtajia sifa zake mbaya, uone habari yake. Wewe si ndio umeiba viatu jana hapa? Ah, shekhe unanifananisha. Si ndio wewe bwana? Si ulikuja jana hapa? Ufikiri hatujakuona? Sasa shehe haya yamejia wapi? Alafu wewe ujue pale pale atabadilika. Sasa ukikosana na mtu, hata kama mtasuluhishwa, ukafanyika musalaha baina yenu, hakusahau shekhe. Hata miaka 20 ipite, wallahi hakusahau. Akitokea tu kule, ashai kunizungumzia mbovu yule bwana. Kwa hiyo unakuta Waislamu wanafiana na vinyongo. Hii sio fair wala si nzuri. Kwa hiyo ikhtilaf ni mazingira ambayo yapo, lakini yasitunyime fadhila na heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia na sisi amatu nas, watu wa kawaida, maisha yana mengi, vyombo vikikaa vinagongana, tusameheane. Na usikimbilie kusamehewa tu, anza kusamehe wale ambao unahisi huwezi kuwavumilia wala kuwasamehe. Kuna watu wengi sana amekukosea bro. Unajua kuna watu wamekugrade. Watu wana matatizo sana. Shekhe, umegrediwa kwa sababu wewe umezaliwa maskini, umekuwa maskini na wanatarajia ufe hohehae maskini. Wamekugrade. Hukufaa kutembelea gari kama hiyo, hukufaa kuwa na mke kama huyo, hukufaa kupata heshima kama hiyo. Huwezi, we kama nani? Sasa wakikuona ni tofauti, kwa sababu ile miwani walovaa kukutizama wewe na miwani aloivaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe, baina ya mbingu na ardhi. Mahesabu ya Mungu kwako wewe mengine na mahesabu ya wao kwako wewe mengine. Binadamu wanatizama ule udhaifu wako, kule kushindwa kwako, ule ujinga wako, wapate kukudunisha na kudondosha, iwe ni silaha ya kukupiga kwamba huna mbele wala nyuma. Wakati Mwenyezi Mungu anatizama ule udhaifu wako pale uliposhindwa, apate kukushika, kukunyanyua. Inna Allaha yuhibbu lahfan wadhuafa walmasakin. Mwenyezi Mungu anapenda wanyonge, alafu ananyanyua hadhi. Angalia kina Sayyidina Bilali bin Rabah, ilikuwa ni ardhal alqaum, watu wanyonge, lakini heshima yao Mungu kainyanyua, imekuwa ya hali ya juu kabisa. Sasa watu washa kugrade, kwa hiyo wakikuona una maendeleo fulani wanakasirika, wanachukia, wananuna. Wewe unanuniwa kwa sababu huna kikubwa, hicho kidogo tu kwamba hela ya kula haikusumbui, hilo ni tatizo. Ulikuwa msela, sasa umeoa na mkeo mnaendana, hamgombani, tatizo. Una afya, huumwi, tatizo. Sasa hawa watu hawa ndo wanaokuanzishia kasumba. Mara kesi za ajabu, umebaka we watoto, umenajisi watoto, na watoto wanafundishwa vile, unakwenda ndani. Si kila anaenda gerezani binadamu wazito kwamba ana makosa, wengine ni kesi za kusingiziwa, chuki binafsi tu. Juzi niliona klipu moja, Mtu mmoja kutoka Zanzibari huko mtaani pale, Mwenyezi Mungu alianza kumfungulia vijumba vinini, akatengenezewa kesi ya kunajisi watoto. Sheikh kaenda kufungwa sijui miaka 30. Anatoka anasikitika sana, ambia yote tu ni chuki binafsi, wameniharibia maisha yangu, nilipokuwa ndani wameniuzia kila kitu. Umeona binadamu hawa. Sasa watu kama hawa wapo wengi, wamejaa na husda ni katika magonjwa ya moyo na watu wengi wanayo. Sasa hawa wanakuataki maneno mabovu za dharau, kisha na mahasidi kazi unayo. Imam Shafi anasema, so hasa mashehe wanahusudiana, anasema afadhali we ukiwa shekhe ukizungukwa na mbwa mwitu, si unajua mbwa mwitu mziki wake, wanaua simba wale wakishirikiana, asema unaweza ukapona, lakini ukizungukwa na mashehe wenzio kupona si rahisi. Mmeona hizi, kumbe tokea zamani huu moto ulikuwa na kilichomuua ni hasadi ya elimu. Wanafunzi wa shekhe mwenzio walikuja kumpiga funguo za chuma, kafa. Baadhi ya mashehe wako ndani wanachomewa na mashehe wenzi wao, fitna tu. Sasa ile hasadi itakiwa ifichwe kidogo, lakini mwingine hawezi kuificha, anaibeba kwenye lile fuko la lambo kila mtu anaiona. Kila siku yeye anaradi tu, anakung'uta tu watu. Wewe dini yako tu lazima utukane watu, na kinachosababisha kutukana eti Ramadhani imekuja. Hapana bwana. Kuna siku ya Kiyama tutaulizwa kwenye hizi heshima za watu hapa, si mchezo. Alafu mtu akiwa anafanya dawa kama mimi hivi mathalan, ukanitukana, ukanibomoa, unaniondoshea thika kwa watu, kwa sababu kuna watu wameniamini na dawa ile inafanya kazi. Sasa unaondosha ile thika, si kitu cha sawa sawa. Sasa miongoni mwa wewe ni katika watu wanaohajimu Uislamu. Mmoja anasema mimi siogopi, sawa, mimi siogopi kwamba maadui wa Kiislamu watawatoa watu katika Uislamu, watauvunja Uislamu, ila ninachoogopea duatul muslimina, ninachoogopea mimi ni wale walinganizi wa Kiislamu watatoa watu katika dini ya Kiislamu, kwa sababu maneno yao wasipoyatumia vizuri. Kwa hiyo tuone mfano tu insaf, Mwenyezi Mungu anaizungumzia pombe na kamari, yale mazuri yake machache ameyataja. Basi na wewe kama unaamua kumpika mtu, kumsema shekhe, usisahau na yale mazuri aliyoyafanya katika jamii, usiyasahau. Yani mtu kinachoniuma sisi sijui ndio kusafiria nyota za watu, siku zote mtu kaenda vizuri, shekhe kakosea kidogo tu anagombaniwa kama mpira wa kona kweli. Na nyie maamuma, na nyie mnaingia kwenye 18, hata na nyie mlisha, nyie si ndio mlikuwa mna comment mashallah, shekhe wangu huyu, shekhe wangu. Leo shekhe wako ameenda wapi? Hebu angalia ushabiki gani huu? Hapana, hapana, hapana. Usiwe bendera inafuata upepo, uwe na msimamo. Uwe na msimamo. Lazima muwe na tabia ya kumlinda shekhe, au sio jamanini? Shekhe alindwe, lakini atalindwaje? Mashekhe wenyewe ndo wanapasuana. Mashekhe ndo wanapasuana. Kwa hiyo ahamu shei tuvumiliane. Sasa huu ni mwezi wa kufundishana takwa na tabia njema, na tabia njema. Kwa hiyo kwanza tuupokee kwa upole, na tukiumaliza tuwe tumelainika, tuumalize kwa amani. Na mwezi huu kila mmoja aushike kwa meno mawili, asikose tarawehe hata moja, asikose kusoma Qur'ani, aone kana kwamba ndo mwezi wake wa mwisho, aone kwamba huu ni mwezi wa mwisho kabisa. Kwa hiyo asiufanyie mchezo. Ramadhani itarudi tena, lakini utakuwepo.
Hapa kati hapa wengi wamekata kamba, msikiti huu, msikiti mwingine. Mimi msikiti ya Kiwalani kila leo nazunguka na historia nayo. Kila leo tunazika pale pamekufa. Jana tulikuwa Takwa. Hapana, juzi Jumatatu nilikuwa Takwa. Kabla sijatoa muhadhara, muumini kafa pale. Ikabidi hata mada yangu nikazungumzia vifo. Nilikuja na mada ya talaka nikaiacha. Tayari tushaacha mtu. Tayari tushaacha mtu. Na yeye alikuwa na tamaa Ramadhani. Na sisi inshallah mpaka sasa hivi tunasema alhamdulillah tushaiona. Ila tunaomba pia tuimalize. Kwa sababu Ramadhani miongoni mwa neema zake dua hukubaliwa. Hata Ramadhani 17 vilipiganwa vita vya Furqan, vita vya Badri. Baada ya kupigana vita vile, wallahi ulipatikana ushindi si wa kawaida. Ilikuwa ndani ya Ramadhani bwana. Kwa hiyo Ramadhani hii ina mambo makubwa. Vitabu vyote vya Allah vyote 52 vimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sufi Ibrahim, Sufi Musa, Qurani yenyewe Ramadhani 14, 24 imeshusha ndani yake Qurani. Kwa hiyo ni mwezi ambao una mafao mengi. Ni mwezi ambao isipite siku lazima uombe dua. Lazima tuombe dua. Na faradhi ya Ramadhani tujitahidini tupate iftari za halali. Na jambo moja lilikuwa zamani, sasa hivi tulirudishe gumu la kufuturishana. Tualikane iftari hata kama ni kidogo. Ile kumwalika mtu inaleta mapenzi. Unaweza ukakuta unafuturisha watu, faida yake Mungu akakufuturisha wewe Idi kwa kukupa nguo za sikukuu za watoto. Maanake hapo kwenye Idi sasa hivi vichwa vitawaka moto. Saa nyingine una mke nyumbani hana subira. Mke mwema ni yule ambaye hata kama hujanunua kitu Idi anavumilia. Na ukimpata mke huyo usimuache Sheikh. Lakini ukimwona mke akwambia Idi inakuwaje? Idi tunafanyaje? Sina kitu. Sasa una kitu itakuwaje? Watoto wangu itakuwaje? Kwa hiyo katika hali za namna kama hiyo. Adhana bado? Haya, akikaribia muadhini tuadhinini. Kwa hiyo Waislamu, narudia tena kusema jambo la dua. Lakini mbali ya dua tujitahidi kuzihifadhi sana saumu zetu. Saumu itakiwa ihifadhiwe. Tujaribu kujifunza miko yote. Miko yote ya saumu ili tusiziharibu saumu zetu. Lakini pia tuwalinganie nyumbani wafunge saumu sahihi. Na kwa sababu Ibilisi amefungwa, hebu anza kufungua mlango Ramadhani hii wa darsa la kusoma kabisa. Sogea kwa wajuzi, anza kusoma. Pengine Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ukawa msomaji. Unajua ushekhe hauji kwa siku moja pia. Anza hivi sasa, bismillahi wa ala barakatillah. Na kila mtu wa kumsomesha yupo. Sisi kijijini kwetu tulikuwa na mzee mmoja Rastafari. Yeye kwa sababu misikiti ile ilikuwa ina shida ya ugomvi, kila Ijumaa watu wanaashiana moto kwa sababu ya uongozi. Sasa yule mzee alipitia mgambo jeshini akashindwa akakimbia. Sasa kila Ijumaa anakuja na kirungu chake, anakaa nje ya msikiti, anasubiri zile fujo zikianza aingie. Sasa akaambiwa, kwa nini usiingie kusali? Unajua alisemaje? Hapo bado hakuna imamu alofikia daraja ya kumswalisha. Wewe huwezi kuswalishwa kwa nini bwana? Kwa hiyo pia mtu yoyote wa kukusomesha shekhe yupo. Na ili usome usitafute kwamba shekhe mkubwa. Hapana. Huyu shekhe mdogo mdogo alif b t f ndo atakufikisha kwa shekhe mkubwa. Utasogea kwa shekhe mkubwa kupitia ilmu ambayo tayari ushaipata. Hata ukienda kusoma Saudi Arabia, Wewe kuanza alifu kule, alifu unaanzia hapa. Hata ukienda chuo sekondari, alfabeti A E I O U huanzii kule, unaanzia kwa mwalimu, mwisho wake darasa la 7 ndio mwalimu wa nasari, mwisho wake darasa la 7. Tamamu eh? Kwa hiyo tuombe dua sana, tuombe maisha sana, lakini tuhurumiane sana, lakini pia na kuna sihini subira, na kuna sihini subira, kwa sababu kufunga si mchezo. Kuna watu wengine sasa hivi washaogopa kila saa, bwana vipi, tayari mwezi bado. Si kwamba ana hamu, leo leo ndo tunafunga, acha bwana. Alafu moyo anasema do, chuma hicho. Kuacha kufunga anaogopa, na si jambo dogo, kwa sababu swaumu sisi, swaumu unajua tunaofunga kweli ni sisi. Nyumbani zilizopita walikuwa hawafungi kama sisi. Hiyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa kabla yenu nyinyi, saumu yao si kama hii bwana. Ilikuwa mtu anafunga labda samaki peke yake, au anafunga kutokula mkate, umeelewa vizuri. Mwingine anafunga sinywi maziwa. Walofunga kabla yetu ni manabii watatu tu, Nabii Musa, Idrisa na Ilyasa ndio walifunga. Lakini hii asubuhi mpaka jioni ni sisi Sheikh, ni sisi, na sisi madhaifu sio kama waliopita. Inshallah tupateni adhana. Kwa hiyo tunasema kwanza alhamdulillah kwa kubarikiwa kwetu kuimaliza Rajab, kisha tukafuatia Shaaban, sasa tuko kwa mzee Ramadhani. Na Ramadhani ni hivyo tu, siku mbili tu utaona ishaisha. Na bado hatujaijua Ramadhani Sheikh. Yaani Ramadhani tumeweka permanent ni mwezi wa kula. Wengi hilo wameweka mbele. Ndio maana utashangaa tokea juzi hata Ramadhani haijafika, mimi binafsi nimepata simu kama zote, shekhe bwana, futari futari, siku zote amli. Na wanangu itakuwaje, hatuna cha kukifuturu. Siku zote lakini si mnakula, si kile kile mnachokula tena mnakibakisha, mnakila usiku. Yaani ishaonekana bila uji mwembamba wenye pilipili manga na futari ambayo sio ya kuchimba, saumu imeharibika. Kuna watu wa tabligh walisafiri kwenda Singida siku ya Ramadhani, yule kiongozi wao amiri, wakiwa wanasubiri kufuturu, kawapakulia ugali wa dona. Basi mmoja alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia shekhe, inna lillahi ya nini? Ambia ili kundi nibadilishiwe, silitaki. Imethibiti kula ugali Ramadhani haramu. Ambia kaharamisha nani shekhe? Mana hapana, huu ni mwezi wa kupata fadhila, isipokuwa tu kwa sababu tunashinda njaa sana, ndo mtu anapenda kujipongeza jioni ile na matunda. Lakini nikwambie ni siri iliyokuwepo, tunabadilisha tu muda wa kula. Tulikuwa tunakula mchana, sasa tunakula usiku. Na usiku ingekuwa hatulali, tunatembea kama mchana, njaa ingetuuma kama mchana saumu. Kwa sababu mchana tunatembea, tunaona, tunaongea, tunafanya kazi, kuna jua kidogo, ndio unaona tumbo linasokota. Lakini saumu ni masaa 12 tu basi. Ni masaa 12. Kwa hiyo pia ukiichunga saumu haiumizi. Usikae juani. Ina jeki zake saumu.
Usikose daku. Zamani kulikuwa kuna wale wapiga matwari kula daku, wale wanakuja saa 8 za usiku, saa 10. Sasa watu wanatupigia daku saa 2 ya kula daku kula. Sasa hii itakuwa daku au tarawehe? Hizo daku za fujo hizo. Daku saa 10 zamani, kwa sababu walikuwa wanajua ile fadhila. Kula damka, kula daku, kula. Na tulikuwa tunaamka unakula kweli, unapiga kiporo chako vizuri. Ukiamka asubuhi umeshiba na kunywa maji ya kutosha, unakuta unakwenda. Watu wa zamani wamefunga na anaenda kulima, anaenda kukata mbao, mizigo. Kama milima ya Tanga, kama Tanga Usambara kuna milima, mtu anapandisha milima anashuka, lakini anajilimiti, ikifika mchana anarudi nyumbani. Pia si kwa sababu ya Ramadhani eti biashara zisifanyike, labda Dar es Salaam tu ndio mtu kafunga, ukija mchana msikitini kama wanauzwa, kila moyo miguu juu, huyu kaelekeza kibla, huyu kalala hivi nini, utasikia njaa mwanaume shekhe. Hapana, unafanya kazi bwana. Utaachaje kwenda kutafuta riziki? Fanya kazi. Hata ikikimiwa sala, qad qamati sala, hasa ile sala ngumu kama la asri ile pale ndio imetaiti, qad qamati sala, huyo anayeadhini mwenyewe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nini saumu ka Sasa ikikimiwa sala mtu anaenda mdogo mdogo anaburuzika. Utamkuta mwingine baadhi ya rakaa anakaa chini, na utaona wanaambiana, vipi leo chungu cha ngapi? Bwana leo kali, leo imenikamata. Mwingine anasema leo nimekufa, leo sijala daku bwana. Mkali huyo, silikwambia uniamshe bwana. Na saa nyingine kama mtihani, lile daku ambao umeweka, umepata nyama ya kuku, ndizi, mtoli, unasema hili nilifaidi, nitapiga daku. Ukiamka saa 2 asubuhi, Allahu Akbar. Unasema du. Sasa pia usilifikirie, kwa sababu kila ukilifikiria ile njaa inazidi. Kwa njia fulani, kwa yule asoweza saumu, kidogo pana ibtilaya, mtihani, pana maonjo. Lakini wale watu wenye vitambi na mafuta mengi wanafurahia saumu kwa sababu njaa haziwaumi, yale mafuta yanakatwa. Kwa hiyo utakuta Ramadhani ikiisha amekuwa fiti. Kwa hiyo kuna mtu mwingine utafikiri ni imani ambaye natamani mwezi mwingine ungekuja ungekuwa flat. Wewe mwenzangu kumekuwa kama ubao umebana hivi. Lakini zote hizi ni kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani hii atufungulie kheri nyingi. Tunamwomba Ramadhani hii tusihuzunike ndani ya Ramadhani mpaka nje ya Ramadhani. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu aturefushie umri, atupe tulul umri, umri mrefu, umri wenye baraka, ili kusudi tufanye yetu mengi na yapate kukamilika. Inshallah Waislamu, tukome hapa na tukome hapa ili tujue kuna taratibu za mwezi, lakini kama zina ukamilifu wa sawasawa, basi najua kuna mambo ya tarawehe tena mbele yake. Tarawehe inaanza kuswaliwa siku kama ya leo kama taarifa ziko sawasawa. Kwa hiyo tusitwawilishe. Nami pia leo naenda mbali Chanika huko baadaye. Kwa hiyo naomba tukome hapa inshallah, na maswali tuwache. Darsa zetu zitabadilika, zitakuwa saa 10 inshallah. Pale tutapeana baadhi ya masala ya hapa na pale. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.